Ile pesa unayotaka kwenda kulipia gesti nipatie mimi hapa, nifanyie mambo yangu mengine. Halafu jambo letu mimi na wewe nakupea hapa hapa.
Huku ndio kwetu, kwetu hakuna mambo mazuri. Huku ndio kwetu, utapotea ukiwa kiburi. Huku ndio kwetu, utafanywa kitu kibaya. Chetu watu wana roho mbaya. Kwetu, roho mbaya kwetu, uchawi kwetu, wizi kwetu, uongo kwetu, mapenzi ya kushea kwetu, kila usilolipenda utalikuta kwetu. Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula wa ma kwetu hakupoi, kwetu msela hapaboi, usije kizembe kwetu kizubaa utoboi. Kwetu, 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 uje wewe akili utazikuta kwetu, kwetu, ukija kufuatilia mambo ya watu utajuta.
Pole sana mpenzi wangu. Vipi lakini hujaumia kokote?
Hapana, sijaumia ila na maumivu kidogo. Lakini niseme tu, mtu ambaye ameweza kunifanyia hili swala sidhani, sababu popote nitakapomkuta, ama zake ama zangu, siwezi kumwacha hivi hivi, siwezi kumwacha hivi hivi.
Samani babangu, kwani huyo kijana alokufanyia uhalifu ukimwona unaweza kumjua?
Sikuweza kumkalili vizuri, lakini kitu pekee ambacho nimeweza kukiona kutoka kwake na kinaweza kinifanya nikamkumbuka ni nywele zake, sababu alikuwa na rasta hivi, kofia amevaa. Vipi mama, unamfahamu?
Wala hatumjui babangu, ila tunamsikia sikia na tabia zake mbaya, lakini natamani akamatwe huyo mkaka achomwe hata moto. Kuwa makini sana babangu na mtaa huu kuna vibaka wengi sana.
Nimekuelewa mama, lakini pia mama usijali, nishachukua hatua za awali. Hili swala nishaliripoti polisi na na imani vitu vyangu vyote nitavipata vikiwa salama, sababu jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kusaidia wananchi wake. Tuachane na hili. Mimi nafikiri tuelekee sasa kwenye jambo ambalo limeweza kunileta hapa siku ya leo.
Sawa babe, mimi naamini wewe ni mpambanaji na ni mtu ambaye ukiamua kukazia lako linatimia. Kwa hiyo mimi naamini utaipata tu simu yako. Baby, huyu hapa ni mamangu mdogo. Na hapa nyumbani tunakaa watoto watatu. Niko mimi, yuko kakaangu, alafu kuna mdogo wetu mwingine wa kike. Kwa hiyo mama yetu mdogo ndo ambaye anatulea hapa tangu mama yetu afariki. Mama, huyu ndo yule mpenzi wangu nilokuambia, anaitwa Mr. Mponda. Ndio yule mwanaume ambaye alisema anataka kuja nyumbani kujitambulisha ili aweze kunioa.
Karibu babangu.
Asante sana.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula wa ma kwetu hakupoi, kwetu msela hapaboi, usije kizembe kwetu kizubaa utoboi. Kwetu, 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 uje wewe akili utazikuta kwetu, kwetu, ukija kufuatilia mambo ya watu utajuta.
Sikiliza Kasu. Ile pesa unayotaka kwenda kulipia gesti nipatie mimi hapa, nifanyie mambo yangu mengine.
Halafu jambo letu mimi na wewe nakupea hapa hapa.
Wewe. Ulifikiri hatutaonana eh? Ulijua nitakusahau, si ndio? Sikiliza mzee, sihitaji maelezo mengi kutoka kwako. Naomba simu yangu. Na tena imekuwa vizuri sana sababu umenirahisishia kazi. Hata polisi hawezi kusumbuka tena. Shwari.
Baby. Yaani huyo ndo kakaangu yule nilokuambia, yaani ndo tabia zake zile, mwizi mwizi, ila tu inabidi tu umzoee. Kwa hiyo yani
Sikiliza nikwambie, sihitaji utoe maelezo mengi, sababu kwa hiki ambacho kimejitokeza tu hapa kinadhihirisha kwamba nyinyi familia yenu ni ya namna gani. Na mimi niseme tu nashukuru sababu nimepata kufahamu kwamba nilikuwa naingia kwenye shimo la moto. Mfano wewe mdangaji, nilikuwa na uwezo wa kudili na wewe na ukarudi ukakaa sawa kabisa. Lakini sasa naona kumbe mzigo sio wewe tu peke yako, na mzigo mwingine wa kibaka. Wewe mdangaji, kaka yako ni kibaka. Sijui tabia ya mama, sitaji kuifahamu vizuri sababu nitamkosea heshima, lakini hii inatosha tu kuonyesha kwamba nyinyi ni watu aina gani. Hivyo basi siwezi kudili na nyinyi, na swala langu la kuja kujitambulisha ili niweze kutoa posa, ikiwezekana nikuoe, nimehairisha. Siwezi tena kuendelea nalo. Hivyo basi niwaache mbaki salama, acheni nikafanya maisha yangu. Sio tena.
Baba, karibu njoo kwanza baba.
baby, lakini baby,
Oh, don't touch me.
mama unaona sasa. We Kevi, wewe! Kevi! Nakwambiaje? Yaani huu mwaka nisipoolewa utaniua wewe mbwa wewe. Maana naona kuna kitu nakitafuta nyoko wewe.
Njoo kwanza mwanangu.
Ah, niache bwana mama.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda.
Oya sister. Oya sister.
We nini mbona na kelele?
Oya yule mshamba wako upo na chawote anafanya mapenzi kwenye mjumba.
Unasemaje?
Ndio hivyo mimi nichambe sana ngonjera, tuondoke.
Una uhakika?
We nini tuondoke uniamini?
Subiri. Huyu naona anijui, ananitania huyu. Naomba tuende.
Moja, unajua mimi sikuelewi. Tunafanyaje kwenye jumba bovu kama hili? Alafu mimi harakati zangu zote sijawahi kupita na mwanamke kwenye jumba bovu kama hili hapa hivi.
Sikiliza Kaso, mwanajeshi anayejiamini huwa hachagui uwanja wa vita. Kwa hiyo shika bunduki umshambulie adui. Kazi kwako baba, mshambulie adui mpaka nione ameshambuliwa.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula wa ma kwetu hakupoi usela.
Samahani mama, naomba upokee hiki kidogo nilichokipata leo. Leo mazingira yangu hayakuwa mazuri kabisa, ila wakati mwingine nitajiongeza zaidi. Samahani, unaweza ukaniitia Maureen kidogo niongee naye?
Hivi vipesa vyako navyo vitoaga vya kuunga na gundi, hivi sisi kama familia tunaweza tukakubalia muoe Moni kweli? Hivi una akili kweli we kijana wewe una akili kweli we?
Nisamehe mama yangu, ninachoweza kusema ninampenda sana Maureen, na swala la pesa si kitu kwangu kwenye mapenzi ya kweli. Hata Mungu alianza kuumba mapenzi akatufanya tupendane, alafu baadaye ndio utafutaji wa pesa unafuata.
Kwa hiyo nitazipata siku moja mama yangu. Ninachoomba muendelee tu kuniamini na kunivumilia, nitawashangaza siku moja.
Sawa, asante sana kwa mashauri yako mazuri. Nisubiri hapo hapo ili nikuitie Moni. Sawa baba? Naomba unyanyuke na uondoke.
Lakini mama, si umeniambia unaenda kuniitia Moli?
Nimekuambia naomba unyanyuke na uondoke. Kwani unielewi? Familia yetu yenyewe ya kuungaunga, halafu wewe unakuja kutuletea mikosi hapa. Mshenzi mkubwa wewe. Hapa ndo kwetu, mpumbavu mmoja.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, mana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga ili wewe ukose amani. Watoto
Hey, wewe mbwa mmoja nitadili na wewe baadaye. Subiri. Wewe nitadili na wewe.
kwetu msela hapa boy, usije kizembe kwetu kizubaa utoboi. Kwetu, kwetu, kwetu. Uje wewe akili utazikuta. Kwetu, kwetu. Ukija kufuatilia mambo ya watu
Mama mdogo Ashura, hivi unajua kitendo kilichotokea leo sijakipenda hata kidogo. Na sio kukipenda tu, kiufupi kimeniumiza. Mambo gani ya kudhalilishana lakini? Alafu labda tu kama ulikuwa hujui, katika madanga yangu yote nayotegemea hapa mjini, yule ndo namba moja. Yule ndo ananifanya mimi navaa na kula vizuri, na sio mimi tu, yule ndo anatusaidia familia nzima. Ona sasa mwanao alichokifanya. Sasa ndo nini hivi tena jamani? Yaani mama, nimekuwa kama nina mkosi. Yaani kila mwanaume ninayemleta hapa lazima Kelvin aniharibie. Kwa nini lakini? Mbona anakuwa kama yeye ndo bwana wangu sasa? Ndo mambo gani haya?
Ah, usijali mwanangu, wala usiwe na hasira. Kwani namba yake si unayo? Utamtafuta, utamtafuta, mtaongea. Mimi nadhani mtakubaliana tu. Alafu Aisha, kama riziki yako ipo ipo tu. Alafu usisahau vile tulivyopanga. Umesikia mwanangu? Wala usijali.
Naomba niachie huyo mtu.
Oya sister, kuna nini? Mbona mnakimbizana kimbizana, unamkimbiza mdogo wangu, kuna nini?
Naomba nidili naye. Oya wewe, mimi mwenyewe malaya ya zamani vile vile, sio naelewa. Ila malaya yangu ilikuwa na faida, sikuwa nafanywa kwenye mjumba. Alafu wewe mtoto mdogo tu kwangu, sio naelewa hizo pigo unazozileta sio za kwangu. Naomba wewe mtu nisaidie.
Ah, sikiliza, sikiliza. Oya, wewe umemfanya nini huyu? Umemfanya nini?
Sikiliza kaka, mimi sijamfanya lolote. Yeye tu ndo ananiletea shobo hapa.
Mimi nakushobokea wewe.
Ndio.
Mimi nakushobokea wewe mtoto mdogo wewe ambaye unanuka shamba ya maziwa wewe. Naomba niachie huyo mtu.
Oya sister, niambie amekufanya nini? Unadili naye kivipi? Hujaniambia amekufanya nini? Niambie mdogo wangu kakufanya nini basi.
Unataka kujua mimi mdogo wako kalifanya nini?
Eh.
Mdogo wako nimemkuta na bwanangu kwenye jumba la kwenye jumba kule anafanya mapenzi ya bwanangu. Unadhani hicho ni kitu kidogo? Unadhani mimi nitapata kirahisi rahisi huyu?
Unasemaje wewe?
Ulikuwa unajua kama mdogo wako ni malaya? Ulikuwa hujui?
Ah, kumbe issue za kimapenzi, issue za umalaya. Okay, dili naye. Mimi sina time naye.
Hapo ndo pazuri.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, mana watu wa huku kwetu wivu umewatanda.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Lakini kama hivyo nilivyokuambia, basi mimi ngoja nikapumzike maana nimechoka. Si unajua kazi zangu mwenyewe.
Sawa mwanangu, nenda.
Yaani wewe ushukuru. Ila one day moja utaingia kwenye 18 zangu. Hivi wewe mwanamke unajiona nani hasa katika mtaa? Wewe unajiona nani wewe nyau wewe? Na nakwambia hivi, usifiki kuingia mokwani kwa dhamira kuogopa. Ila nachojua Waswahili mtasema mimi nimewaibia. Kwa sababu mnanuka ziki humo ndani.
Ingia kama una jeuri, ingia.
Ehe, wewe vipi kuingia majumbani mwa watu?
Sasa kuna nini mimi? Usiniulize mimi. Muulize mtoto wako malaya sugu huyo. Tunayemkuta kwenye mijumba na waume za watu.
Ala! Mcheke mi kwanza.
Zeni nyiwe mama. Naomba mumkanye mtoto wenu. Asiyefunzwa na mamaye ulimwengu utamfundisha. Huyu mtoto wenu malaya wake utakuja kumponza siku moja. Msifikiri kama alivyochukulia.
Dada we.
Umeibiwa mume wako, unakuja kurupu kurupu unakimbiza watu, wewe kama wajidhalilisha. Alafu siku zote ukiona mume wako anatoka nje, basi jiulize mara mbili mbili wapi ulipokwama. Upo nyonyo, nenda kamuulize mmeo, mume wangu we, nina mapungufu gani mie nijirekebishe? Akikwambia basi hapo tuliza komwe, angalia mapungufu yako ni yepi na yepi, badilika. Ukishafanya hivyo, huyo mume hutomuona tena na visichana vingine nje. Upo nyonyo?
Niliyajua hayo kwamba hapa nikija hapa nitayapata haya majibu, kwa sababu hata hii familia yenyewe 0.0. Unadhani huyu binti yenu atakuwa nani?
Samahani. Usitukane na usitujazie nzi hapa. Ondokeni, nataka kelele.
Oya bi mkubwa, mfunze mwanao. Ukishinda kumfunza, utamfunza wauni. Bi mkubwa nadhani mimi haunijui. Mimi naitwa Sika Fuvu, mtu wa kazi. Ukifanya nyui na kufanya nyoa, ukifanya nyoa na kutoa kizazi. Kizazi wenyewe hauni.
Hey!
Hey.
Hebu ondokeni hapa.
Tunaondoka. Msifikiri kama sisi tutaendelea kuganda hapa. Mchezo wa kukaa na ume za watu kwenye mijumba, ipo siku nitamfundisha. Na hii dada haijaisha. Huu mchezo bado unaendelea, ndio kwanza pati gazeti. Asiyefunzwa na mamaye ulimwengu utamfundisha.
Halo! Nenda bwana we, kwa mume gani?
Na huo ulimwengu ndio mimi. Tuondoke mdogo wangu.
Nendeni bwana we. Jazie nzi hapa. Halo!
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani
Huwezi amini, yule mama amenifukuza kama mbwa mwizi. Imeniumiza sana ndugu yangu. Hata kama kipato changu ni kidogo, lakini sio kunitimua kwa staili ile.
Ndugu yangu Dani, mimi nadhani nishawahi kukuambia toka mwanzo. Hapa mtaani kwetu, mtaa mzima wote huu, kama kuna familia yenye laana kuliko familia zote za hapa mtaani, basi ndiyo hiyo familia ambayo utakwenda kuoa wewe. Na hayo ni matokeo yake. Sema sasa, hujawahi kunisikiliza hata siku moja ushauri wangu. Na hiyo ndio shida yako Dani.
Sikiliza mwanangu, wanasema kipenda roho hula nyama mbichi. Alafu uwe unaangalia kauli zako unapomshauri mtu akiwa kwenye matatizo. Sio kila kauli yako unayenishauri inaweza kunipa matumaini. Jisu,
Huku ndio kwetu, kwetu hakuna mambo mazuri. Huku ndio kwetu, utapotea ukiwa kiburi. Huku ndio kwetu, utafanywa kitu kibaya.
Hivi mwanamme unakosa nini hasa kwangu? Eh? Unapenda kunitia aibu hapa mtaani? Mbona unapenda kunizalilisha? Haya, kile kibinti kule kwenye mjumba ulikuwa unafanya nini?
Lakini mpenzi, nisamehe tu.
Msamaha. Yaani uniombe msamaha, niwakute kwenye mjumba, alafu tunaambia mpenzi nilikuwa nakuomba msamaha kila rahisi.
Mpenzi, mimi kweli nilipitiwa na shetani tu. Yaani mwenyewe sielewi nilifanya fanya vipi pale.
Aha, nilijua. Lazima mtasingizia shetani. Mfanye upumbavu wenu ndio sema shetani alinipitia. Shetani alikupitia, ulikuwa naye pale?
Sawa Dani. Lakini nikwambia kitu kimoja tu. Ipo hivi. Kama na wewe hutaki ushauri wangu mimi ambao una ukweli ndani yake na tiba sahihi ya maradhi yako, Dani, hakuna haja yoyote ile ya kuja nyumbani kwangu ama popote atakapokuwepo mimi na kuhitaji ushauri wa kuhusu wewe na huyo malaya wako.
Unasemaje wewe? Yaani malkia wangu namuita malaya? Oya, sitaki mazoea kabisa na wewe kuanzia leo.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa
Ulikuwa naye? Unakula kwangu bure we baba. Unakaa kwangu bure. Nakulisha, nakuvisha, nijue hadi chupi yako ya ndani mimi nauza shilingi ngapi, hujui thamani ya chupi yako. Leo ninafanya wewe pumbavu kwenye ule mjumba na yule mtoto mdogo. Nani asiyejua skendo zake hapa mtaani? Mtoto malaya, mtoto anasogopa umeza watu.
Basi mama, nakuomba nisamehe basi. Nilipitiwa tu na kwa pia ya Mungu tena sitorudia.
Hutarudia, lakini tayari ushafanya, si ndio?
Sasa mimi nataka uniambie, nini kakupa wewe ambacho mimi sijakupa leo nataka nikupe?
Sasa mpenzi, una maana gani sasa? Mbona sikuelewi tena?
Hujanielewa? Hapa mtaani hakuna hata mtu ambaye hajui yule mtoto skendo zake. Kwa nini anachukua ume za watu na kuwachanganya? Kila mtu hilo swala analijua. Sasa na mimi nataka nikuchanganye kwa hicho alichotaka kukupa yule mtoto, kukutaka kukuvuruga. Twende baba nikakupe. Sasa hivi nataka nikupe tena muda huu unavyoongea. Nalipa kodi hapa, unalala bure, unakula bure, bado unaenda kwenye mjumba. Sasa leo baba, nataka nikakupe kile ambacho yule mtoto alichokuwa anakupa kule kwenye mjumba.
Huku ndio kwetu, kwetu hakuna mambo mazuri. Huku ndio kwetu, utapotea ukiwa kiburi. Huku ndio kwetu, utafanywa kitu kibaya. Chetu watu wana roho mbaya. Kwetu, roho mbaya kwetu, uchawi kwetu, wizi kwetu, uongo kwetu, mapenzi ya kushea kwetu, kila usilolipenda utalikuta kwetu. Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda.